Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nizungumze unabii juu ya msiba kwa watumishi wa Mungu ambao tunawafahamu kupita katika mitandao ya kijamii. Kama nilivyosema, ni wakati wa tarumbeta juu ya kanisa, lakini msiba huu au njia hii ya mauti inakuja kama ilivyokuja njia ya Sifa. Amen. Nafahamu kwamba kama nilivyosema, nafahamu kama nilivyozungumza, kama hiyo video nimeshaiweka au bado sijaiweka, basi utakuwa umesikia au utasikia juu ya kilichosababisha kifo cha Sifa ni nini, chanzo katika roho, katika ulimwengu wa roho. Sawa. Kwa hiyo na unaokuja sasa hivi, huo msiba unaokuja sasa hivi unatembea katika njia ile ile ambayo ametembea Sifa. Katika njia hii kuna nabii mmoja na vijana wake. Katika huu msiba wa Sifa, katika hii njia ya Sifa kuna nabii mmoja na vijana wake. Hao wengine ngoja niwaache, sawa, kwa sababu njia hii ambayo Sifa amepita ilikuwa inakuja kwa kikosi kazi. Kwa sasa kuna watumishi wengine, kuna nabii na vijana wake, kuna nabii mmoja hivi yuko Dar es Salaam, na kuna na sitamtaja, sawa, na kuna watumishi wengine wengine ambao wanahubiri Injili, sawa. Lakini ile kwa kikosi kazi ilichotokea kwa kikosi kazi, basi hiyo ni msiba mwingine ambao kikosi kazi wameshaipata njia, wameshaiona njia iwapasayo kupita, iwapasayo kufanya. Amen. Yani unatakiwa uwe na macho ujue njia sahihi ni ipi na isiyo sahihi ni ipi. Amen. Japo ilitokea hiyo iliyotokea kwa Sifa, lakini njia tayari wanayo, au njia tayari wameshaijua kikosi kazi. Kwa hiyo huo utakuja kwa sababu njia wameshaiona na njia wanaijua. Kwa hiyo itakwenda kwa hao watumishi wengine ambao hawaijui njia wala hawaioni njia. Amen. Kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Kwa hiyo ukiona njia ya uzima utapita humo, utakuwa salama, lakini usipoiona utaingia katika njia ya mauti. Amen. Kwa lazima uwe na macho. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.